Gazeti lako la Amani linakuletea promotion kabambe ya Chemsha Bongo, ambapo msomaji unaweza kujishindia shilingi 500,000 kila wiki au tiketi ya ndege kwenda na kurudi Dubai na kukaa kwa siku 3. Unachotakiwa kufanya ni kununua gazeti lako la Amani kila Alhamis na kushiriki Chemsha Bongo iliyomo gazetini.
Tukielekea ukingoni mwa mwezi Septemba, nikitambua wazi umemisi habari na siku ya leo katika kipindi cha magazeti kutokea hapa YouTube chaneli yako ya Global TV, Septemba 26 mwaka 2016, ninayo magazeti mawili mikononi mwangu. Presenter wako naitwa Kelvin Shayo. Gazeti la kwanza ni gazeti lako pendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda. Habari kubwa iliyoandikwa na kupewa uzito gazeti hili limeandika ama kweli sikio la kufa, mzungu shoga anaswa tena, ni yule aliyenaswa akilawitiwa na vijana watatu kwa malipo. Usikose habari hii kiundani zaidi. Gazeti ni la Ijumaa Wikienda, tarehe ni 26 mwezi ni Septemba. Birthday yake Zari yaibua mabifu upya huku ikifanyika Zanzibari. Habari hii kiundani zaidi usikose. Kuna habari picha ya mwanadada The Boss Lady Zarina Hassan, unaweza kumuita Zari. Kigogo afanya ngono na familia nzima, alianza na mama akamalizia na mabinti. Ni habari pia ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Ijumaa Wikienda. Mabasi Ubungo yageuzwa madanguro, ngono za short time zafanyika kweupe. Usikose habari hii kiundani zaidi mtazamaji. Kwa kuna habari picha ya katibu Chakua. Usikose habari hii kiundani zaidi. Katibu Chakua anaonekana hapa, lakini pia kuhusiana na mabasi ya Ubungo kugeuzwa madanguro utaipata katika gazeti lako pendwa la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Habari nyingine gazeti hili limeandika kiundani zaidi, utazikuta habari zote katika ukurasa wa 16. Baada ya kusema hayo mtazamaji, habari zilizoandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele nimezimaliza. Twende katika ukurasa wa nyuma tujue habari gani zilizoandikwa na kupewa uzito. Na baada ya kuligeuza gazeti hili, kubwa na ya kwanza niliyoiona, birthday ya Zari yaibua mabifu upya, ni baada ya kufanyika Zenji, familia ya Diamond yadaiwa kususa. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3, mtazamaji usikose kiundani zaidi. Kidoti champa Joketi hofu ya kansa ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, mtazamaji wa Global TV. Msanii Bongo Flava asema nimefanya mapenzi na Gardner, adaiwa ndiye chanzo cha kuachika kwa Jide. Usikose habari hii. Kuna habari picha mwanadada huyu aliyekubali na kukiri kuwa amewahi kutoka kimapenzi na Captain Gardner G Habash. Habari hii kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie nakala ya gazeti lako upendwa, gazeti la Ijumaa Wikienda la siku ya leo. Na hiyo ndio habari ambayo inatuhitimishia habari zilizoandikwa na kupewa uzito kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Ukizitaka habari hizi kiundani zaidi mtazamaji, jitafutie nakala yako, na habari hizi ni katika ukurasa wa 3 na ukurasa wa 15 kiundani zaidi. Ilisogeze gazeti lako upendwa la Ijumaa Wikienda pembeni, nije kwako na gazeti lako namba 1 katika upande wa magazeti ya michezo, gazeti la Champion. Wabunge Yanga waipiga Simba mabao 5 ni habari iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini pia Ajibu asema naondoka Simba Sports Club, Omogi kwa beki hii Tambwe Ngoma watapita wapi? Usikose habari hii kiundani zaidi. Ni habari iliyoandikwa kuhusiana na Omogi asema kwa beki hii Tambwe Ngoma watapita wapi? Simba ya kwepa hujuma za Yanga ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa mbele gazeti lako la michezo la Champion la Septemba 26 mwaka 2016. Siku Paul Pogba akifunga imetimia, msikieni wenyewe. Ni habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito ukurasa wa mbele kwa upendeleo mtazamaji. Gazeti hili limeandika Paul Pogba amesema anatumaini bao lake la kwanza katika kikosi cha Manchester United. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 24. Usikose kujitafutia nakala yako. Mkude asema bado hao Yanga, lakini pia Drogba akejeli ushindi wa Arsenal. Ni habari ambayo inatuhitimishia habari zilizopewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti lako la michezo, gazeti la Champion la siku ya leo. Nikiligeuza gazeti hili katika ukurasa wa nyuma, mtazamaji wangu, habari kubwa na ya kwanza gazeti hili limeandika mastaa Arsenal wa mkuna Arsene Wenger. Ni habari ambayo imeandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma. Arsene Wenger ameeleza wazi Kukunwa na ubora wa wachezaji wake katika ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Chelsea juzi Jumamosi, huku akidai walikuwa wamekaribia utimilifu wa ubora. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala yako ya gazeti hili. Mourinho amuonya Rooney ni habari pia iliyoandikwa na kupewa uzito katika ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Kwa upendeleo mtazamaji, Jose Mourinho amemuonya nahodha wake Wayne Rooney kwamba anakabiliwa na upinzani mkubwa wa kurejea katika first 11 ya Manchester United kutokana na mchezo kuwa mzito. Habari hii mtazamaji inaendelea katika ukurasa wa nyuma. Kazi ni kwako tu kujitafutia nakala yako kuzipata habari hizi kiundani zaidi. Na hiyo ndio habari ambayo imetuhitimishia habari za kimichezo kutoka katika gazeti lako la kimichezo, ikiwa pia ni habari za magazeti za siku ya leo nimezihitimisha kwa namna hiyo mtazamaji wangu. Zaidi ukizitaka habari hizi jitafutie nakala yako ya magazeti haya, au ni rahisi pia kama wewe upo nje ya mipaka ya Tanzania, tembelea website yetu www.globalpublishers.co.tz na hapo utazipata zote kiundani zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo, nikukumbushe kusubscribe ili usipitwe na uwe umejiunga kwenye familia ya kidigitali.